Ambayo inatembea sana kupitia mitandao ya kijamii, aliposti Juma Lokole ikikuonesha huko na msichana fulani hivi. Huenda mashabiki wako wanahitaji kujua sasa hivi status yako ya mahusiano ikoje?
Msichana gani? Sijaona mimi.
Eh?
Sijaona.
Kuna labda nikuoneshe hii hapa.
Ah, that's bullshit. Kwani hujui kwamba naigiza naye huyo? Mimi nina miaka 29, sina skendo. Sawa. Si unajua naigiza naye, wewe hujui? Uliza ni maswali ya maana bwana. Unajua maswali ya kijinga ya kihuni na vijana wenzenu. Mimi am above 50, my friend. Kwa hiyo swali unalouliza lazima uhakikishe kwamba hili swali lina maana. That's acting.
Huenda nimeuliza hivi kwa kumwakilisha yule mtazamaji anaona labda hajanijua
Wote wanajua. Watazamaji wote, listen, mimi nina miaka nakaribia 30 sasa nafanya kazi hii. Kwa hiyo mimi watu wote wanajua kwamba siwezi, mimi niko namna gani. Kwa hiyo kila mtu anajua kwamba ni acting. Ushaona kuna comment yote inasema kitu chochote? Hauwezi kuiona kwa sababu unajua it's acting. Yes.
Labda kwa nini JB hapendi kabisa kujihusisha na maisha ya kiki au maisha ya kwenda kuleta taswira mbaya kwenye mitandao?
Kwa sababu ni JB.
Unaweza kumshauri nini msanii ambaye anaamini kwenye kiki?
Kila mtu ana namna yake ya kuishi, huwezi kumshauri. Unajua sanaa iko pana sana. Kila mtu anaangalia namna bora ya kufanya, alafu ndo anafanya. Sawa. Sasa mimi nimeweza kukaa kwa muda wote huu kwa namna ambayo naona ni bora. Na mwingine anaweza kafanya hizo msijui mnaita kiki kwa namna yake. Kila mtu anaangalia. Na ukumbuke kuna age. Kuna age kama yenu nyinyi, hivyo ni vitu vya kawaida. Si ndio? Kufanya vituko vituko mnaita nini sijui kiki sijui mnaita vitu gani sijui. Kwa age yenu nyinyi ni sawa. Lakini kwa age yetu sisi sio sawa.
Sawa, unaweza kumwambia mtazamaji awe anaelewa kitu gani huenda ambapo amekutana clip kama ile JB akimkisi msichana huenda akahisi labda upo kwenye mahusiano.
Wanajua, wala sina haja ya kuambia, wanajua. So fundishwa na nijua, they know me. One piece in town.
One piece
Town, no photocopy. That's me.
Sawa. Ushindani umekuwa mkubwa sasa hivi kwa maproducer wa kike. Irene Uwoya ni producer mpya pia. Unaweza ngekuuliza labda unipe top 3 yako ya producer wa kike ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye kiwanda cha Bongo Movie.
Kwa nafasi yangu mimi nikitoa top 3 ni zaidi ya tuzo. Kwa wote watoto wangu. Na ambaye sitamtaja atajisikia vibaya. Kwa hiyo I can't.
Hata wanaofanya vizuri kwa kipindi hichi.
Wapo, yani mimi pia na top 3 zangu, 1, 2, 3. Lakini hawa ni kwangu ni kama watoto. Kwa hiyo mimi nikisema kwamba huyu fulani the best ni zaidi ya tuzo. Kwa heshima niliyojiwekea na nafasi ambayo nilipo. Kwa hiyo ambaye sitamtaja atajisikia vibaya. Ni kama watoto wangu. Kwa hiyo siko katika nafasi nzuri ya kusema, nabaki nayo moyoni.
Moja kauli ya Mwijaku ambayo mimi mwenyewe ilinikera baada ya kusema kwamba Bongo Movie hawajielewi, badala kushikilia sekta yao wanaingia kwenye mianja mingine na kufanya vitu labda kuiacha tasnia yao inapotea. Kauli kama hii unapoisikia huenda kwa mtu kama Mwijaku inakupa picha gani wewe ukiangalia ni mtu ambaye unaipambania Bongo Movie na tuzo kutoka nchi za nje unazipata na vitu kama hivi, unakuwa unapata kitu gani, labda picha gani kwa mtu anapokuwa anaongea kama hivi?
Mimi sina comment kwenye hiyo. Sina comment sababu sipendi kutoa comment kwa kitu mtu alichokisema. Kila mtu ana namna yake ya kufikiri. Sina comment.
Ni kweli.